Hai, nataka nikufundishe kuhusu kuondoa maumivu moyoni mwako. Maumivu yale ya ndani kabisa, inner pain. Maumivu yale ambayo huwezi kuyaondoa kwa kutumia sindano wala vidonge. Maumivu hayo yanayokutesa unaweza kuyatoa ndani ya moyo wako, na kuna njia ambayo inaweza kusaidia kuyatoa maumivu. Kuna kitu kinaitwa meditation. So nitakufafanulia vizuri kabisa kuhusiana na meditation ili uweze kuelewa na jinsi inavyofanya kazi. Meditation, I think kwa Kiswahili ni tafakuru ama kutafakari, lakini tutumie tu neno meditation, lakini utaielewa tu kupitia ufafanuzi wangu. So kwenye kuondoa maumivu kwenye mwili wa binadamu kuna tiba za aina mbili. Kuna medication na hiyo meditation niliyoiongelea. Maneno haya yanafanana fanana kwa sababu yote yanahusu kuondoa maumivu. So maumivu ya kawaida yale ama physical pain, mfano kuumwa kichwa, kuumwa tumbo, malaria sijui na mengineyo, umejikata sehemu, yote yale yanayohusu mwili unaweza kuyaondoa kwa kutumia dawa. Unapewa dawa, unapona ama unatuliza ya maumivu. Na hiyo ndio inaitwa medication. Inatokana na neno medicine. Medicine inamaanisha dawa. So that's medication. Tukija upande wa pili sasa, meditation yenyewe inahusu kuondoa maumivu yale yasiyoponywa kwa dawa wala sindano. Maumivu yanayoletwa na zile energies ama nguvu zisizofaa zinazoingia ndani yako na kukupelekesha kama vile chuki, hasira, wivu, kinyongo, wasiwasi, hofu, stress za aina yoyote zile, au yale maumivu makali ya kumisi mtu. So meditation ndio itahusika hapo kuyaondoa. Na ni muhimu kuziondoa hizo hali, hizo energies zisizofaa, ili mtu ubaki katika ile hali ya amani, hali ya furaha na ile pure love. Shida ni kwamba watu wengi wanadhani kwamba upendo au mapenzi yanaleta maumivu. Hiyo si kweli, kwa sababu kwenye upendo kunakaa furaha na amani na maelewano. Ila tatizo linaanza pale hizo nguvu zingine hizo zikijiingiza kwenye upendo. Yaani sehemu yenye upendo, zile nguvu zingine zikija hapo, nguvu za wivu sijui na wasiwasi zikijimix kwenye upendo, hapo mtu ndo maana anaona kama upendo haufai. Ni bahati mbaya sana wengi hawajui kuhusu meditation. Japokuwa yale maradhi ya moyoni, yale maumivu ya moyoni, inner pain, ndio yanatesa sana watu kwa kiasi kikubwa kuliko hata hizi physical pain, ya maumivu ya nje. Tena yale maumivu ya ndani huwa yanasababisha na maumivu ya nje. Mtu ukiwa na stress, ukiwa na mawazo na maumivu makali ndani, ni rahisi sana pia kuumwa kichwa na kupata maradhi mengine physical. Leo nataka nikufundishe jinsi ya kufanya meditation, kumeditate ili kuondoa hizo hali zisizofaa ndani ya nafsi yako. Kama unapitia maumivu moyoni, maumivu yale makali, unakosa furaha, yani kwa sababu ya maumivu yamezidi kutokana na sababu mbalimbali. Hayo maumivu unaweza kuyatoa kwa kufanya Meditation na process za meditation zinaenda kama hivi ninavyoenda kukuelezea. Kwanza, tafuta sehemu tulivu na uwe peke yako. Kama ni chumbani kwako ama ofisini kwako, sijui umeenda beach ambayo haina watu wengi, yani unapata sehemu ya kukaa peke yako, ama popote pale, ila hakikisha hakuna kitakacho kuinterrupt. Unaweza ukaamua, kama mfano ni chumbani, unaweza ukaamua ukae ama uamue kujilaza. Na kuhakikisha kuwa hakuna kitakachoondoa focus yako kwenye meditation, vaa earphone masikioni. Yaani unaweka zile tunes au beats za taratibu zisizokuwa na maneno, yaani zile ambazo hakuna sauti ya mtu iliyoimba. Hizo zitafanya akili yako irelax. Unaweza kugusa hapo juu kusikiliza baadhi ya hizo tunes zenye uwezo wa kufanya akili yako itulie kabisa. Then fumba macho yako, kwa sababu ukiwa na pepesa pepesa macho unaweza kupoteza focus na ukajikuta mawazo yako yanahama. Kwa hiyo ni muhimu kufumba macho. Of course, kwa sababu pia unataka kujitibu ndani, ni vizuri ujitenge na ulimwengu wenye vitu unavyoviona. Ufocus deep within you, focus kwenye moyo wako ndani yako. Then tuliza mawazo yako. Of course, akili huwa inakuwa busy muda wote. Muda wote huwa inawaza hili, inawaza lile. So ili kuondoa huo busy, peleka mawazo yako yote kwenye mwili wako. Jisikilize jinsi mapigo yako yanavyodunda. Unaweza ukajiwekea mkono kifuani hapo ukasikiliza jinsi mapigo yanavyodunda, ukaconcentrate kusikiliza hapo. Then ukasikiliza jinsi unavyovuta pumzi zako na kuzitoa nje. Unavuta pumzi ndefu, unazibana ndani kama sekunde kadhaa, kama sekunde 4, kisha unaziachia. Pumzi ndefu huwa zinasaidia kuingiza hewa ya kutosha ndani ili msukumo wa damu uende vizuri. Anza kumeditate. Peleka mawazo yako yote kwenye kitu unachotaka kukifikiria, kukitafakari. Pia inategemea unataka kutafakari kitu gani. Labda unataka kuitibu nafsi yako, kuiondoa kwenye stress, hofu, maumivu. Hapo unatakiwa ufocus zaidi kwenye the way unavyovuta pumzi zako na kuzitoa nje. Lazimisha akili yako isifikirie kitu kingine chochote. Kwa nini uconcentrate kwenye jinsi unavyovuta pumzi na kuzitoa nje? Ni kwa sababu pumzi ndo uhai wako. Kwa hiyo unajitenga na mambo mengine yote, hizo stress zingine zote. Unajaribu kufanya akili yako ipumue, ipumzike, angalau kwa kufikiria kitu kama hicho cha uhai ambacho kinakupa uhai. Manake lengo ni kufanya akili yako ijitenge kidogo na yale mawazo mengine yote. Maana yale mawazo yanaichosha akili. Then unaanza kuambatanisha hizo pumzi zako na unachokiamini. Mfano, ukivuta pumzi, unaamini hiyo pumzi imebeba amani, hiyo pumzi imebeba furaha au imebeba upendo, kutegemea na kile kitu unachokihitaji kiwepo kwenye nafsi yako. Na ukivuta na ukiibana ile pumzi ndani kama sekunde 4, unaamini kabisa kwamba hiyo amani, hiyo furaha ndio inasambaa vizuri ndani yako kote. Na unapoachia ile pumzi baada ya kuibana, unapotoa nje mimi, unaamini kwamba hiyo pumzi inayotoka imeambatana na yale yote usiyoyataka ndani yako.
Kwa hiyo inatoka na zile stress, inatoka na ule wasiwasi, inatoka na ile hofu ulionayo. Kwa hiyo unaendelea kufanya hivyo mpaka pale utakapojihisi nafsi yako imetulia kabisa. Unaendelea kuingiza amani moyoni mwako, unatoa wasiwasi. Unaingiza furaha ndani yako, unatoa hofu. Unaingiza upendo ndani yako, unatoa chuki. So unakuwa unafanya hivyo, unakuwa unaamini hivyo katika hiyo process ya kuvuta pumzi na kutoa. Endelea kufanya hivyo mpaka pale utakapojifeel kabisa yale uliyotaka yaingie ndani ya nafsi yako yameingia kwa kutosha, na yale uliyotaka yatoke yametoka. Kwa hiyo unaweza kufanya kwa dakika 5, dakika 10, dakika 20 au kwa muda wowote ule ambao unaweza kutegemea na nafasi yako ulionayo. Kama una meditate kuhusu mpenzi wako ambaye anaitesa nafsi yako, amekuacha, au mpenzi unayetaka muwe karibu, basi fikiria mazuri yake. Vuta pumzi ukiamini unaingiza upendo wa kutosha ndani ya mahusiano yenu na unatoa zile nguvu zingine zinazoharibu mahusiano yenu. Au unaweza kumeditate kwenye haya masuala ya mapenzi kwa kutengeneza picha kwenye mind yako, picha ya yale unayotaka yatokee kwenye mahusiano yako na bebe wako. Yaani unakuwa kama unaangalia movie in your mind kuhusu wewe na huyo baby. Kwenye hiyo movie unaona jinsi mnavyoongea kwa kuelewana, unaona jinsi anavyokufurahia, ona mnavyofurahiana, ona mnavyotakana, ona mnavyotoka out for dinner, ona mnaenda kutembelea sehemu nzuri ambazo unatamani mwende, msikie sauti yake jinsi anavyokuongelesha kwa mahaba. Yaani ona na sikia vitu vyote ambavyo unavitamani uvisikie ukiwa na mpenzi wako. Ona yale mazuri tu unayotaka yatokee kwenye mahusiano yako. Kwa sababu kama tunavyojua, unachokiona kwenye mind na ukakiamini ndicho kitakachotokea. Ujisikie furaha, feelings, feel good ukiwa unawaza hayo mambo. Feel good ukiwa unaangalia hiyo movie kwenye mind yako kuhusu wewe na mpenzi wako. Kama unataka kumove on kwenye mapenzi, basi ona jinsi ulivyo happy bila huyo mtu. Ona jinsi unavyofanikiwa kwenye issues zako bila yeye. Kama unatafuta sijui kazi, mpenzi au chochote kile ambacho unakitaka, kione ndani ya fikra zako. In a way kama ndo umeshakipata. Jione unavyospend salary yako, sasa mfano kama ulikuwa unataka kazi, ona jinsi bosi wako anavyokukubali, ama kama ni biashara zako, ona jinsi unavyofanikiwa. Kama ndo unatafuta mpenzi, basi ona jinsi unavyoenjoy life na future partner wako. Ukifanya meditation kwa siku 3 mfululizo au 7, lazima utaona utofauti mkubwa kwenye nafsi yako. Lazima yale maumivu ambayo yalikuwepo au ile hofu uliyokuwa nayo ama wasiwasi utaanza kutoka, utaanza kuondoka wenyewe. Muda mzuri wa kufanya meditation ni usiku kabla ya kulala ama asubuhi ukiamka. Ila pia muda wowote tu ukianza kujihisi mnyonge au ukianza kuhisi maumivu, yaani ukijihisi hali ambayo tofauti na hautaki kujihisi hivyo, fanya meditation. Tafuta sehemu iliyotulia, meditate. So nafikiri angalau kidogo utakuwa umepata mwanga kuhusiana na meditation, jinsi ya kuondoa maumivu yale ya ndani. Na kama umenielewa vizuri, unaweza kucomment hapa chini ili nijue umenielewa. Na kutakia kila la heri kwenye safari yako hii ya meditation. Until next time, usisahau kusubscribe, Usisahau kulike, usisahau kushare na kubonyeza hiyo kengele ili uwe notified nikiupload video nyingine.